Mtazamaji, Kenya vile vile tumefuzu mbio za mita 800 kwenye fainali tunaingia, lakini je, itakuwa nafasi nzuri kwa Ferguson Rotich kushinda ama itakuwa anaendeleza msururu wake wa kushinda? Maanake ameshindwa mara si moja katika mashindano kama haya ya mbio za mita 800. Katika Diamond League alishindwa, lakini je, ni nafasi yake sasa kushindwa tena vile vile? Asa Mkangai, nikujumuisha kidogo tu, kushindwa kwa Korir, kushindwa kwa Ngeno Kiprotich kuna ashiria nini, Mkangai?
Naam.
Tuko na medali moja ya dhahabu kufikia sasa.
Kuna upinzani. Wajua ni kwamba mashindano ya ubingwa wa dunia kwa mchezo wa riadha na hali kadhalika mashindano ya riadha kwa ujumla ni kwamba Wakenya wanajulikana kuwa mwiba, wanakuwa mwiba katika ngozi ya wapinzani, na Kenya wanakuta kwamba inafanya vizuri ikifuatwa na mataifa ya Ethiopia, wanapelekana sana karibu na Ethiopia, na hali kadhalika ukiangalia mataifa ya Waarabuni kama Morocco wanafanya vizuri. Kwa hivyo kunapokuwa na mashindano, wapinzani wanajiandaa vizuri, wakijua kwamba naendelea kucheza na kushindana na watu ambao ni wazuri. Kwa hivyo siri ya Kenya wameipata, wengi hata wanatoka nje wanakuja kufanya mazoezi Iten. Kwa hivyo si kitambo tu kwamba tulikuwa sure kwamba Kenya itaweza kupiga hatua, ni vigumu sana. Na ukiangalia hata umemzungumzia Rotich Ferguson, nilikuwa naangalia jana alivyokuwa na ndio alimaliza kwanza akafuzu kwenye fainali, lakini palikuwa na ushindani. Kile kilichonipa moyo ni kwamba walipoanza mashindano alikuwa na mfumo wake, strategy yake, alibaki nyuma wakatimuka wale wa Ethiopia wawili, nini, yule Morocco mmoja na wengine wa Bahrain wawili, kisha akawafuata nyuma, lakini mwisho alifika utepeni wa kwanza kuonyesha kwamba anajua anafanya nini. Lakini ushindani upo kwa sababu watu wanajua kwamba Kenya ni nzuri na wamejiandaa vizuri.
Tuangalie matokeo graphics zetu hapa. Angalia, tuangalie mashindano ya leo usiku wa leo saa 3 na dakika 50 hivi.
Naam. Naam.
Wakenya watakuwa mbioni. Yupo Beatrice Chepkoech, yuko Hyvin Kiyeng, vile vile yuko Chespol ambaye yuko unamuona pale.
Naam. Ehe. Eh.
Beatrice Chepkoech dada yake hakufika, lakini yeye alifika. Kiyeng, hawa ni watu ambao wameshindana na Diamond League na wakamaliza nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Walivyo pale. Kiyeng, Beatrice alimaliza nafasi ya kwanza, Kiyeng ya pili, Chespol ya tatu.
Aha.
Mashindano ya mita 3000 kuruka viunzi na maji, tunayo nafasi hii, tunashinda usiku wa leo.
100% tunayo. Mimi nitakuhakikishia kwamba Hyvin, kumbuka ni bingwa wa mashindano. Ndio bingwa wa shindano la mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji. Ni, ni mwepesi.
Na rekodi yake aliweka
Wajua mashindano kama haya Wakenya wanafanya vizuri. Angalia wakati wa Ezekiel Kemboi alitawala miaka yake yote, na hivi pia Hyvin ni mzuri mwepesi, na hao wengine pia wataka kumpa ushindani. Kwa hivyo na imani kwamba kama watakuwa na strategy ambayo wametumia kabla ya kufuzu katika mashindano ya Almas Diamond, wamekuwa wakifuatana, unakuta kwamba Hyvin labda wa kwanza, Beatrice wa pili na kijana msichana Chepsol wanafuatana hivyo, lakini imani kwamba ana uzoefu Hyvin, macho yote kwa Wakenya ni kwa Kiyeng.
Chespol.
Na imani kwamba hapa pana medali ya dhahabu, kama si ya dhahabu kuna fedha, lakini na imani kwamba zote tatu ni za Kenya.
Usiku wa leo zote tatu, moja, mbili, tatu, fedha, shaba, zote ni za Kenya. Kwa sasa mtazamaji, tunachukua mapumziko kidogo, lakini tunakuuliza je, unatarajia mechi kati leo usiku kati ya Manchester United itaibua nini? Ni kitu gani kitatokea? Tupe ubashiri wako, tuelezee bayana kwamba je, unadhani kwamba ni nani ataibuka kwa mshindi kati ya Manchester United na timu ya Arsenal usiku wa leo? Zungumza nasi kwenye mtandao wa kijamii at Hassan Juma, at Jeff Mogire underscore, at Ahmed Bahaj, S Mkangai, at Ali Kauleni, alama ya reli pale ni Zilizala Viwanjani. Vile vile ujumbe mfupi ni 22155. Tunapumua kidogo, lakini tunarejea na mengi zaidi.